Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kay Mziwanda, mambo vipi?
Safi salama.
Salama kabisa. Pole bana kwa kuugua kwanza kwa muda mrefu.
Nashukuru Mungu. Sisi tunajua watoto wa geti kali. Utotoni tulikuwa tutokitoki kucheza na wenzetu. Ndio maana motete kuanga ukubwani.
Ndio umesikia Mafinga ukapona.
Nimepona, tunajua shughuli ya Simba na wana Simba ni sisi. Yeah. Kwa hiyo inapokuja swala la Simba hata maradhi unaweka pembeni kidogo.
Umekunywa maji ya bendera eh?
Nyekundu lakini.
Sio ya kijani.
Nyekundu. Yeah.
Yeah, hivi kuna mtu ukimkata damu yake anatoka kijani tofauti na nyekundu?
Hapana, na hayupo. Na hata kuja kutokea labda zombi. Tena kwenye movie.
Kuna wale wanatuambia bwana damu zao ukiwakata ni kijani na njano. Wanatuongopea ama vipi?
Milembe iko wazi, wanabidi wapelekwe kule. Hospitali imejengwa kwa ajili ya watu kama hao. Yeah.
Na tumeona ndugu zenu hapa asubuhi, nyie mpo Mafinga na wao wamepita safari ya Mbeya, wanaenda kuwafanyia maandalizi na nyie ya kuelekea tarehe 16 katika mchezo wa Ngao ya Jamii.
Wameenda wapi?
Mbeya, kwani hujawaona Kay Mziwanda?
Hapana, sijawaona.
So amepita hapo hivi, tuko hapo jamani.
Sijawaona serious kweli. Sijawaona, lakini bado tukubali tukatae, Ahmed ndio mwalimu wao. Katika mambo yao yote, Ahmed ndio mwalimu wao.
Nataka kusema kitu gani yani?
Asi unaona? Sisi tumetoa shindili na wao wanataka kutufanya shindili.
Kwa hiyo nataka kuniambia hawakuwa na mpango huo mwanzoni.
Hawakuwa na mpango. Sisi tulikuwa nao kitambo, kwa hiyo Ahmed Ally apewe heshima yake basi. Yeah.
Kwa hiyo bado anazidi kuwa role model wao.
Na wao wenyewe wanajua na wanakiri hivyo. Yaani wala sio swala la kuumiza kichwa wala kuanza kubishana. Yeah.
Uzinduzi wa kuelekea Simba Day ya msimu huu umekaa kinamna gani ukiangalia utofauti na msimu ambao umepita ama misimu mingine iliyopita nyuma?
Nafikiri umekaa vizuri na huu ndio utaratibu wetu sisi kama Simba. Mwaka jana tulifanya Morogoro, mwaka huu tumefanya Iringa Mafinga, na hili ni zoezi endelevu. Kile ifikapo Simba Day, Simba na pamoja na uongozi wanatafuta ni wapi ambapo watakwenda kuzindulia wiki ya Simba Day. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wana Mafinga wamejitokeza kwa wingi. Kwa wingi sana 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 sana. Wamejitokeza kwa wingi na wametuheshimisha na wameipamba kweli kweli wiki ya Simba Day, na hatujakosea au viongozi hawajakosea kupointi Mafinga kuja kuzindulia wiki ya Simba Day.
Na kuelekea kilele cha Simba Day tunafahamu ni tamasha ambalo pia wanatambulisha nyota wa timu. Unatamani kuona nyota gani akitambulishwa kuelekea katika msimu huu mpya ambao pengine ni sajili imekuvutia sana kwenye msimu huu hapa?
Nafikiri sajili zote zimenivutia, lakini sajili ya
Mayema.
huyo
Neo Mayema.
Mayema pamoja na Selemani Mwalimu ni miongoni mwa sajili ambazo zimenivutia. Unajua Selemani Mwalimu ni kijana wangu. Yeah, ni kijana wangu kwa sababu nimefanya naye kazi mimi Fountain.
Kwa maana kwamba aje?
Alikuwa ananiita msemaji wangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni kijana wangu na nimefurahi kwa hatua ambayo amepiga. Na ni mnyama kweli kweli, sio wa kuungaunga. Kwa hiyo yuko sehemu salama. Hizo ndo sajili ambazo binafsi nimezipokea, na sajili nyingine ni ya Morris Ibrahim.
Morris Abraham.
Huyo huyo yule dogo, yes. Ya. Na ni mchezaji mzuri sana. Kwa watu ambao hawafuatilii timu ya taifa wanaweza wasimuelewe. Lakini mimi ambaye nafuatilia timu ya taifa najua ni chuma cha aina gani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sajili ambazo zimenifurahisha kwa upande wangu. Yeah.
Ukiachana na sajili Mziwanda, ndo ambapo tunatazamia kikubwa kinachozungumzwa ni kuelekea dabi ya Ngao ya Jamii ambapo itachezwa tarehe 16 mwezi wa 9. Tunafahamu mmekutana na mtani wako mara 5 mfululizo mmepoteza. Safari hii mnategemea kwenda kuona kitu gani cha utofauti kutoka kwa wachezaji wenu ambao wamesajiliwa, lakini pia wale ambao walikuwepo awali? Wao wanawaambia wamesajili vizuri, mjipange kule pembeni, huku mbele kwenye eneo la ushambuliaji wao wako superb kabisa, wana mtu kama Mamadou Doumbia, wakina Ko Magic na wengine wengi. Mjiandae, nyinyi mnawaambiaje?
Nafikiri kila mtu amesajili kwa upande wake, na raha ya mpira wago inachezwa hadharani. Sisi tuambie tu waje, na tuna ugwadu nao.
Na ugwadu.
Nao. Kwa hiyo tumejipanga pia kuhakikisha kwamba mnyama anarudisha heshima yake. Yeah, na miongoni mwa tarehe ambayo naisubiri ni tarehe 16. Naisubiri kwa hamu mno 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 mno. Kwa hiyo mimi sina mashaka na sajili ambazo nimefanya, Na zimetokea fununu, propaganda nini, oh sijui mechi wameandika barua. Sisi hajaandikiwa mtu barua. Dabi iko pale pale na sisi tunaitaka.
Walisema mtaka kula nyoya tena bwana.
Sisi dabi tunaitaka. Yeah.
Kwa hiyo wasubiri.
Yeah, tusubiri tarehe 16 kila mtu apambane na birthday yake, japokuwa sisi ndo waasisi wa haya matamasha, tunatoa somo kwenye kila idara, hususan idara ya vitu kama hivi tunatoa somo. Kwa hiyo tunasubiri uzi wa kuskani utambulishwe kesho. Tunasubiri uzi wa kuondoa matatizo utambulishwe kesho. Uzi ambao hutojielezea sana. Ukivaa ni simple, short and clear.
Kan.
Scan jezi ya mnyama. Yaani hutumii nguvu wewe kuaminisha watu wewe. Yaani jezi inatolewa
Kwani kuna watu wanatoa maelezo?
jezi inatolewa maelezo kama mirasi ya wafiwa wa serikalini, maelezo mengi. Umenielewa? Lakini turudi tu pale pale, jezi zao ni mbaya kama kona za kitonga. Wasubiri jezi ya mnyama, jezi ya kuscan, short and clear. Jezi inatoka, yani una maelezo. So unakaa badala ujadili vitu vingine umekazania tu jezi hii, jezi, oh sijui mtoko sijui wa familia.
Kesho mtaonyesha jezi.
Kesho tunatambulisha jezi ya taifa na jezi ya kuscan. Yani jezi ambayo kwenye joto inakupa baridi, kwenye baridi inakupa joto. Hiyo ndio jezi ambayo Jayrutty anakwenda kuizindua kesho.
Bwana K, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Yes, tunaendelea kuzungumza na mashabiki. Mtazamaji wa Mpenja TV, nikwambie tuendelea kuitazama Mpenja TV. Sisi tuko hapa Mafinga, Iringa, ambapo kumekuja kufanyika uzinduzi kuelekea kilele cha Simba Day ambacho kinatarajiwa kufanyika Septemba 10, 2025 katika uwanja wa Estadio de Lupaso, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na mimi Malkia Soka, nyuma ya kamera amesimama Abu Mwakioma. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogeza zile taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea, lakini Simba pia dhumuni lao la kuja huku Mafinga ni kuhakikisha kwamba anapita pale Iringa kuona kaburi la aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, lakini pia alikuwa katika kamati ya usajili marehemu Hans Poppe. Hapo baadaye pia tutaenda kuona kule na wewe utatazama kupitia viunga vya Mpenja TV. Tumepewa udhamini mkubwa na kampuni nambari 1 ya kubashiri Leonbet, ni Simba la mikeka, ambapo nakwambia kwa shilingi 50,000 kwa siku unaweza kujishindia, lakini shilingi 500,000 kwa wiki, na kubwa zaidi ni shilingi milioni 15. Lakini ukitembea na promo code ya Baraka Mpenja 5 ambayo ni 444, basi ukashinda shilingi 50,000 utakuwa umejishindia mara mbili, kwa sababu Baraka Mpenja naye atakupatia shilingi 50,000 nyingine. Endelea kutazama Mpenja TV.